Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uvunaji misitu ni fursa na utunzaji misitu pia ni fursa. Wilaya inajipangaje kuhusiana na kuzitumia fursa zote mbili?
Sawa, kwanza niseme tu kwamba kama ulivyosema ndugu mtangazaji, kweli uvunaji wa misitu kwa wilaya Rufiji ni fursa kubwa sana. Kwa nini fursa? Kwa sababu inatoa ajira kwa vijana wetu, kwa sababu wanapata nafasi ya kuvuna misitu kule, lakini pia wenye magari wanasafirisha hayo mazao ya misitu, lakini pia wale watu kama mafundi seremala na watu wengine wanapata fursa ya kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na mazao ya misitu. Na ndio maana uvunaji wa misitu ni fursa. Kwa hiyo unaanzia kwa mtu ambaye labda ana msitu binafsi, halmashauri ambayo ina misitu yake, vijiji vina misitu yake, wanaingiza mapato, lakini pia na wale ambao wanatumia rasilimali za misitu pamoja na kusafirisha. Hiyo ni fursa. Lakini pia kwenye utunzaji na yenyewe ni fursa. Ni fursa kwa sababu gani? Unapotunza misitu manake kwanza unakuwa unahifadhi mazingira. Mazingira yanakuwa na ile hali ambayo muonekano ambao unavutia, lakini pia unadhibiti ile changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana tunahimizwa sana kuweza kutunza mazingira muda wote. Sasa namna gani sisi Rufiji tunaenda kudhibiti uvunaji holela wa misitu yetu? Kwanza nimetoa maelekezo kwa viongozi wa ngazi za vijiji na vitongoji, kwa sababu wao ndo ambao wako karibu na maeneo yale na wao ndo ambao wanawapokea wageni mbalimbali au wadau mbalimbali ambao wanakuja kuvuna. Kwa hiyo wao ni watu wa kwanza au ni wadau wa kwanza ambao wanatakiwa kuwa na utaratibu mzuri, kwanza kuwapokea wale wadau, lakini pia kuwasimamia na kudhibiti namna ambavyo wanaenda kuvuna mazao ya misitu kulingana na vibali ambavyo wako navyo. Lakini la pili, nimewaagiza kwamba wawe na sheria ndogo ndogo kwenye vijiji vyao, kwa maana kwamba kama mtu anakuja anakiuka zile taratibu au anakuja labda hana kibali, wao wanakuwa watu wa kwanza kuchukua hatua. Na ikumbuke kwamba kama nilivyosema awali kwamba wao ndo watu wa kwanza kuweza kudhibiti hii misitu ambayo au sema rasilimali za misitu ambazo tuko nazo. Kwa hiyo wakianza kudhibiti kwenye ngazi yao mpaka na sisi ngazi ya wilaya tukija kusimamia, basi unakuta kama ni uvunaji unafanyika kulingana na taratibu, lakini pia kunakuwa hakuna ule uholela wa kuweza kusafirisha kiholela, lakini pia kuweza kuuza hizi bidhaa za misitu kiholela. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta wananchi wenyewe kwanza wa kijiji husika wananufaika na ile misitu. Lakini pili, halmashauri yetu inanufaika kwa kuongeza kipato na kutoa ajira kwa vijana. Lakini pia serikali kuu nayo inakuwa inaongeza mapato. Kwa hiyo kwa ujumla wake niseme tu kwamba kupitia vikao hivi vya uvunaji ambavyo mimi ni mwenyekiti, tunakuwa tunatoa sasa utaratibu maalum wa watu kupewa vibali, lakini pia na kuwakumbusha kwamba wafuate utaratibu kuweza kuvuna haya mazao ya misitu ili atunufaishe Watanzania wote au Wanarufiji wote kwa ujumla.
Wito wako kwa wavunaji wasiofuata sheria?
Wito wangu kwa wavunaji ambao wanakiuka sheria ni kwamba watii sheria bila shuruti, kwa sababu wakikiuka maanake hatua za kinidhamu zitachukuliwa au hatua za kisheria zitachukuliwa, ikiwemo kuwafutia vibali ambavyo tumewapa leo hii vya kuweza kuvuna mazao ya misitu.
Sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Kikao hiki ni kwa mujibu wa mwongozo wa uvunaji wa mazao ya misitu katika misitu ya asili. Basi inaelekeza kwamba wadau wote ambao watahitaji kuvuna mazao ya misitu lazima waombe kwenye vijiji husika, lakini baadaye kikao cha kamati ya uvunaji ambacho mwenyekiti wake ni Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya ndio anakuwa mwenyekiti na mimi ni katibu. Kwa hiyo lengo lake ni kupitisha au kuchuja na kupokea yale maombi kutoka kwenye vijiji na kuamua kufanya migao kutokana na hesabu kamili zinazoonyesha rasilimali zilizopo na mgawanyo wake katika kipindi husika. Kwa hiyo leo tumefanya kikao chetu kwa ajili ya wavunaji watakaovuna kwa mwaka wa 2026-27 kwa ajili katika mazao mbalimbali ya magogo, kuni, nguzo, fito pamoja na mkaa.
Kipi hasa kikubwa ambacho wavunaji wanatakiwa wakizingatie kuelekea uvunaji wa mwakani?
Kama ilivyoelezwa pale na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kikao kwamba sasa watu wote wana haki ya kuzitunza rasilimali au wana wajibu wa kuzitunza rasilimali zote za misitu katika kuanzia ngazi ya vijiji. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba uvunaji unakuwa endelevu na wanapopata leseni wafike vijijini pale wawakague na waonyeshe maeneo ya uvunaji.
Kuhusiana na swala zima la urudishiaji misitu baada ya kuvunwa, wilaya ina kipi ambacho inawashauri wavunaji pamoja na wananchi wa kawaida kuhakikisha Tanzania pamoja na uvunaji misitu lakini bado inabakia kuwa ya kijani?
Utaratibu upo.
Kwanza hawa wavunaji wote wana 5% ya leseni zote wanazovuna ambazo zinachangia uvunaji, upandaji miti. Lakini vile vile sisi kama TFS tunaotesha vitalu vya miti katika maeneo mbalimbali na kugawa bure kwa wananchi kwa ajili ya kufanyaje, kupanda kwenye maeneo mbalimbali ambayo yamevunwa, na katika pia maeneo mbalimbali ambayo ni ya taasisi, ya shule na maeneo hata kwenye mashamba binafsi. Kwa hiyo tunagawa miche hii bure, tunawakaribisha wananchi wote mahali popote kwenye TFS kuna vitalu vya miti. Kwa hiyo wafike wapate miti kuendelea kuijakinisha Tanzania yetu iwe kijani.
Ndio. Tunashukuru sana. Kuna zaidi?
Nitoe tu wito kwa wavunaji ambao wamepitishwa leo maombi yao na kupewa migao kufuata taratibu na sheria na kanuni za uvunaji na usafirishaji wa mazao ya misitu kama zinavyoelekeza. Na kinyume cha hapo adhabu kali itawahusu nyuma yao.
Ndio. Zinaelekezaje? Unaweza kutuelezea kwa uchache?
Kwamba kila mvunaji kwanza kabla hujaenda kwenye maeneo, baada ya kupitishwa hapa lazima wathibitishwe kwenye vile vijiji husika, lakini baadaye wafanye usajili, halafu wapate leseni sasa za uvunaji na kwenda kwenye vijiji hivyo husika kwenye mazao mbalimbali wavune, lakini wapate vibali vihusika kama vibali vya usafirishaji, lakini hata uvunaji wenyewe ufuate idadi aliyoomba ndio anapaswa kufanyaje, kuvuna hicho alichoandikishwa.
Ndio. Ikitokea mtu amevunja utaratibu, kuna sheria yoyote ambayo inambana?
Sheria zinaelekeza vizuri watu wote ambao wanakwenda kinyume na utaratibu wa uvunaji, sheria zinaelekeza na adhabu zipo zinazoelekeza kwa ajili ya kuadhibu. Ndio.
Na inajumuisha pia na wale wanaotumia vyombo vya pikipiki kupakia mizigo mikubwa ambayo sio uwezo wake.
Vyombo vya pikipiki haviruhusiwi, na kama unaona operations zinavyoendelea katika wilaya yetu, watu wote wanaotumia mazao, wanaosafirisha mazao ya misitu kwa njia ya pikipiki, wale wote ni haramu. Kwa hiyo tunapowapata wote tunawashughulikia kikamilifu inavyostahili. Hawaruhusiwi kabisa, kwa sababu chombo cha pikipiki ni chombo cha usafiri tena cha watu wawili, abiria mmoja na dereva. Kwa hiyo hakiruhusiwi kusafirisha mazao ya misitu.
Ndio. Kwa kiasi gani uvunaji haramu kama ule unachangia? Kwa sababu ukiachana na pikipiki, wapo wengine ambao wanatumia baiskeli na bila shaka hao wote ni haramu. Kwa kiasi gani hawa wanahatarisha maisha ya misitu, lakini pia maisha ya watu wengine ambao wanaishi kwa kutumia mazao ya misitu?
Kwanza ni hatari kwa maisha yao. Nafikiri kama ni mwenyeji kidogo katika maeneo haya, umeshasikia mara nyingi ajali zinazotokea kwa watu ambao wanapakia mizigo hiyo kwa ambao bila utaratibu. Watu wengi wamegongwa wakiwa na magogo, wanafariki wakiwa na mikaa, lakini hatua zinachukuliwa. Ukija pale sisi tunafanya kazi ya kuwafanya kwenye doria, tunawakamata watu wote ambao wako kihalali, wanasafirisha mazao ya misitu kwa njia isiyo halali, wote tunachukulia hatua inayostahili.
Sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Ali Omari Nakatona, mwenyekiti wa kijiji Kitapi.
Mwenyekiti wa kijiji Kitapi, una nini la kusema kuhusiana na kauli ya DC ya wenyeviti wa vijiji kubuni sheria ndogo ndogo za kuwasaidia kuzuia uvunaji holela katika maeneo yao?
Hilo mimi nimelipokea vizuri na nampongeza sana kwa kutuelekeza vizuri, na hayo ni jambo jema ambalo litatufanya sisi kuwa na amani na kuwa na uhakika kwamba kazi yetu tunaifanya ni yenye maana na faida. Kwa hiyo nimelipokea vizuri.
Ndio, iliwahi kufanyika hapo kabla hii?
Kabla ya hapo palikuwa panafanyika, lakini ilikuwa yani tulikuwa tunapokea tu taarifa, lakini ule ukamilifu ndio ukawa haupo. Tunaamini kwa ujio wake yeye unaweza ukatusukuma sisi kwenda mbele, kwa maana ya kwamba yeye mchapakazi, mpambanaji, kuona hili jambo tunaweza kufanikiwa kwenye wilaya yetu ya Rufiji.
Ni kwa kiasi gani uvunaji holela umeathiri wananchi wa Kitapi?
Kwa kiasi kichache, kwa sababu tuliko kule ni mbali sana. Katika namna ya uvunaji kumekuwa na ugumu kidogo, kwa sababu kule hakuna barabara iliyokuwa mzuri kwa kipindi hiko cha nyuma. Lakini kwa sasa naipongeza serikali, imetengeza barabara kwa mwaka huu tunazungumza 2026-27 wametengeza barabara. Kwa hiyo tuliathirika kwa asilimia chache, sio kubwa sana, kwa sababu barabara tulikuwa hatuna.
Mna mkakati gani wa kuhakikisha mnazuia athari za uvunaji misitu kiholela?
Mikakati ipo, tumeunda kamati ya maliasili, tumehifadhi msitu wa kijiji ambao ni mpya, na kamati za maliasili zinaendelea kufanya kazi mbalimbali. Tuna mikakati na wananchi wenyewe kuhakikisha tunatunza misitu yetu kwa uhakika bila wasiwasi. Tumekubaliana hilo kwenye mikutano mikuu ya kijiji, tuko pamoja, tutafanya kazi tuhakikishe tunadhibiti uvunaji holela wa misitu yetu.
Asante sana.
Asante sana.
Kutoka kwenye kikao cha uvunaji wa misitu kwa mwaka 2026-27 katika wilaya ya Rufiji.
Mimi naitwa Nitin, shukran sana kwa kuwa nasi.